Tume ya kutathmini mishahara na marupurupu ya wafanyikazi wa umma nchini SRC imezitaka taasisi zote za umma kuwasilisha orodha ya marupurupu yanayolipwa wafanyikazi ili kuisawazisha. Mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich anasema lengo la tume hiyo ni kuhakikisha usawa katika malipo ya marupurupu ya wafanyikazi wote wa umma, kama anavyoarifu sasa Sam Gituku.
Wafanyakazi katika sekta ya umma kwa muda mrefu wamekuwa wakilipwa mishahara kwa viwango mbalimbali, kukiwa na tofauti za kipekee hasa katika marupurupu yanayolipwa wafanyakazi wa taasisi mbalimbali. Tume ya SRC inasema kuna baadhi ya wafanyakazi ambao wanalipwa marupurupu zaidi ya mara mbili unusu ya mishahara yao, huku wengine wakilipwa hata chini ya asilimia 50. SRC sasa imeanza mchakato wa kuwianisha marupurupu yao na kuzitaka taasisi katika sekta ya umma kuwasilisha kwao stakabadhi za marupurupu kufikia Novemba tarehe 30.
Submission of data on allowances from individual public service institutions is expected by the 30th of November 2021. The Commission will review and issue advice on allowances to individual public institutions by the end of April 2020.
Baada ya kupokea orodha hizo, SRC itazidadisi na kutafuta mbinu za kuzioanisha. Kwa sasa kuna zaidi ya wafanyakazi 874,000 katika sekta ya umma. Gharama ya kulipa mshahara na marupurupu yao ni shilingi bilioni 893. Mwaka wa kifedha wa 2018-19, kati ya gharama ya shilingi bilioni 795, bilioni 322 zilitumika kuwalipa wafanyakazi marupurupu. SRC ikivutiwa na hali kwamba baadhi ya marupurupu yanayolipwa wafanyakazi yamegharamiwa chini ya mishahara.
Job-related allowances are paid to enhance salary. They account for the greatest proportion of allowances in the Kenyan public service. This category of allowances is expected to fall off once the relative worth of a job is appropriately determined.
Baadhi ya marupurupu huenda yakaondolewa, japo mwenyekiti anasema haimaanishi wafanyakazi watapoteza mapato yao. SRC pia imewaonya magavana na wawakilishi wodi ambao wameandaa mswada wa kujilipa malipo ya uzeeni kuwa ni SRC pekee inaweza kufanya hivyo.
They do not have the mandate at all to set their own benefit. The Commission has given its guidelines to them on what they need to do. And your question is, is there anything we can do for now? At the moment, that bill has not been passed.
Mswada huo unalenga kuwalipa magavana, manaibu gavana na spika wa mabunge malipo ya uzeeni watakapostaafu hadi kufa kwao. Sam Gituku, runinga ya Citizen.